بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. الحمد لله، shukran Mujib subhanahu wa ta'ala. Chimo katika mwezi wa khairi, mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani, siku za khairi hizi zisazi jahadiro dadhalata. Wallahi alazim, uko muntu komero isa Ramadhani hamalizi, mara kesho chilala chondoka taka safurani file mumkina kuwa ndiwe ama ndimi wa malakul maut yakurasha tarikhi tu na saa hiyo komere. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan. Nratta ya akhi nami pate Lailatul Qadri na ujini takambiro Lailatul Qadri zimalize kama tusipata baadaye saa spisiro ndo basi malize isa tena shida tena inshallah taala mujitu chigargara wote witu. Na alhamdulillah mujitu subhanahu wa ta'ala hadi shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ni mezi ije Qur'ani yasichi nakhkaso ishkiziza katika mwezi wa Ramadhani. Isa tena takuona duniani takriban mahala nyingi wanazuoni kudadhala takuwayo inapata kutambulowa Qur'ani, Qur'ani inapata kusomoa, Qur'ani inapata kufaidishowa. Isa Qur'ani katika thawabu zake sio sawa sawa. Ukomoi hiisoma tu hatambuli bilkulia, kasa malipo ni kama kazi, kila moi hulipo kazi kadri ya juhudi ya itilo. Ukomo husoma tu hatambuli maana yake, uko wa pili husoma hutambula maana yake, watakuwa sawa katika ajiri. Uko watatu husoma hutambula maana yake na hafidhile, watakuwa sawa. Uko wane husoma hutambula maana yake, hafidhile na husomesha, watakuwa sawa. Isa tena ni kadri yawe takhtilo nguvu zo kwa wewe nakusoma tu jisi tunatambula takpata thawabu za lila, lakini hupati thawabu kwa uje isa ukomoe nakusoma chimaliza nakutambula chimaliza nanko hafidhile chimaliza nakusomesha, lakini hatumikile takuwa sawa sawa na uje utumikilo hawi sawa sawa. Isa Qur'ani ina daraja, ina daraja kila muqadri yaishi kameno na Qur'ani, na Qur'ani kila mtu hushikamano na Qur'ani huliwana mbele hiyo ni kodhi za mujitu jalla jalaluhu, ndio chinakabilowa chiwawe na khsula mujitu khukodha nawe soma Qur'ani khsula mujitu khukodha nawe khufarama khureba khabaini barabara ini mbovu sifanye ijsi shika Qur'ani ha chiwawe ndiwe na khsula khukodha na mujitu jalla jalaluhu simama mbele ya sala. Mi'raji yako ni kuwawe na kusimama katika sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye peshela mbele za mujitu kodhele na mujitu jalla jalaluhu. Isa nasi kabila chiwasi nasi kinasula kodha na mujitu simama si pela nawe sala yachimama mujitu iyyaka na'budu na kodha nani we mujitu jalla jalaluhu. Ije ihdina sirata almustaqim moja kuona shida ziko chirongolo ndira tosa ni chipeko jannani sirata alladhina an'amta. Isa Qur'ani kila muntu hushikamano nayo huliwana mbele ni kodhi za mujitu jalla jalaluhu. Chimaliza mujitu jalla jalaluhu mpele Sayyidina Jibril kuondoka kumshikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wele sayyidul malaika, malaika wote na iwa kadri ya malaika hisabu yao. Wene Kaabani iruke na kabilo iko Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ko kuzimia saba malaika kila mtu 70,000 hufanywa tawafu, hata hawati corona. Wene muda corona hapa ya Kaabani fuzila oko ndako corona. Isa hadile Baitul Ma'muri Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile malaika 70,000 hufanywa tawafu, washfanya tawafu hulawa hawarudi ila yawmil qiyama, kila mtu 70,000. Isa wanazuone hadile kiasi ya malaika chisulakiwa enda sabata mtanga wa dunia nzima tanga izone. Isa malaika wote nako anamsabiha mujitu nakista haja ni yaka na yako sala mara na sala mara na sala mara na kuije. Isa ngala mujitu Menewe ndaki Qur'ani chimala mpele Sayyidina Jibrili wele sayyidul malaika kisani shikamene fungamene na Qur'ani chimaliza nanko pela Mtume sallallahu alaihi wasallam wele sayyidul anbiya Qur'ani musirri nkuru wele sayyidul anbiya mitume laki wa 28,000 tumila uje sayyidi yao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza nanko wishikiziza Qur'ani karkamui wa Maka. Maka iwele bora kuliko dunia nzima ya kila mahala weza kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam yawm katika gharu Hirai muda Sayyidina Jibril mishkililo mambilo iqra isa Makka nzima ye na kambilowa hata sala ye moi hata Madina sasa sala ya Makka katike moi kalaki mujitu shikatabira inshallah taala akambilowa hata miaka 20 chisala sala moi apa we chisala miaka 20 sala oko ya fijiri chisala oko na wajiri zaidi muntu chisala sala ntano oko we chisala umri mpaka chimaliza hudirki thawabu kama zake mujitu shikatabira inshallah taala na biidhnillah. Ya pili na kabilowa yishkiziza karka mezi wa Ramadhani Qur'ani mezi o wele bora ya mezi mingine sio inna anzalnahu fi lailatul qadri ishkiziza karka masku nanko masku 30 yako karka Ramadhani italila masku moja ishkiziza katike iwele bora masku mingine yote 360 siku ziko yote bora iwele masku ya Lailatul Qadri ndio bora. Isa nayo kila mtu hushikamana na Qur'ani mujitu mundu daraja hiyo kila mtu hushika Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam pete daraja nkuru, muyi wa mako pete daraja nkuru, Sayyidina Jibril pete daraja nkuru, mwezi wa Ramadhani pete daraja nkuru, chimaliza masku ya Lailatul Qadri pete daraja nkuru. Zawadi zetu kasa siku hiyo ndio ya Qur'ani ishikiziza wenewe hupo thawabu za miaka 83 na miezi minne ibada. Rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa Mujitu subhanahu wa ta'ala di afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, hawatalili ibra hii Qur'ani. Wadhakkir fil Qur'ani man yakhafu wa'id, man yakhshi yawm Allah, man yakhshi akhira, kila tahadharisha tumia Qur'ani itamsusumusha. Ndio mi mudami walikonenzelo umra yuzi karibu imamu mudai kisalisho naksalisha ka suratu Yusuf. Suratu Yusuf jisai naksalisho na sauti sura ni Mahir walikosalisho Sheikh Mahir isa jisa sauti sura na maani na ladha za ajabu hadi ile jisame na kuhisuraha izi lata nazo kitu nami inshallah taala ahlia na watu wanahisi ladha yimo katika sura kama hii insha Allah biidhnillah alkarim. Shtakuisha na suratu Yusuf katika mwezi wa Ramadhani kadri ya sishtakadiru so hayo malize kahima shashika kitu kingine, lakini sinaktaracha sinaktashana jisayo ladda kila chigawali shtakishtinda haba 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 jisasi kenda nayo inshallah. Iko mbili, iko tafsiri iko na sherehe. Tafsiri ni alhamdu mahati lillahi mthibitile mujitu rabbil alamin mumba makhluqu, hiyo ni tafsiri na kufasira tu hiyo jitu. Sherehe ni kiingilia ndani. Alhamdu ni mahati, sio kakhsani muntu hushukuru muntu takhupo neema ushukuru nani mujitu jalla jalla maadamu nayo sulushu lillahi imthibitile nani mujitu huyu ni nani fanyilize fadhila gani mpaka usudua shukuru rabbil alamin mumba makhluq wote fikira ibra shtungu chibodo ndiwa huku nsi maadamu hanamliwala muntu unamruzuko kila kintu kingira katika sherehe. Maliki yaumiddini, malik ama maliki yaumiddini, hiyo yaumiddini niyo kurba gani ziko shakhdirai kupita ruzitu salama hiyo leo inshallah taala sizitu shtakfanya mbilizi shtakpita jisasi ufanya inshallah taala kauje na suluh kasa tafsiri na chimaliza shtakingira katika sherehe biidhnillah alkarim. Suratu Yusuf ni sura ishiziza katika muyi wa Maka na ni sura ikumanganyize kisa yake Mtume Yusufu mwanzo mpaka mwisho katika sura hiyo. Mara nyingi itakuona zintu zimo mara nyingine katika sura aya za talaka, zingine zimo katika suratu Talaqi, chenda zingine ziko hapa, zingine ziko hapa, wanaziona. Lakini iyi mujitu meneme mwanzo mpaka mwisho wa kisa kumanganyize katika suratu Yusuf.
Suratu Yusuf ni sura honyesho shida, kurba, ibtila, dibu za Mtume Yusufu zaye ondoshero pisiro, fitna mbalimbali, imtihani mbalimbali, nduzaze mkulaze waondoshero wamtiro katika chisima wamlatiro wawaye ondoshero wero marili tozero mato peto mato chimaliza inakichonya kwa maadamu hondoka marhala ila marhala nyingine, shida hazidumu tu shitakulangala kila chigawali sishtakhadira kutumikirai chigawali hicho shtakhadira kutumikirai insha Allah taala. Shitakuona Mtume Yusufu ondoshere mbele walimukarka kurba munaze mkulaze wamasaratilile waondoshele jisawawa icho kimpendoye zaidi wamasirete waenzele wamtete wamlatire mbele kambele wamtirenda na chisima enzele teta uziza mbele kambele chimaliza nanko mujitu farijilile ingile numba ya Malik ingiro walimukaruba hizo shida hizo ingile numba ya Malik nanko mujitu chimta mtihani mingine kwenye zo dunia hii ni mtihani. Sione ruhuyo basi tena leo katosha ruhuyo kwa wewe basi tena malize imtihani imtihani kila yaumin huwa fi sha'n, sio leo uko basi tansa sidarawe wenzio, kesho mara hali tukubadilika. Isa Mtume Yusufu chimaliza na kabiloa baadi yaye kuondoka kuwaye ingile katika numba ya Malik na kambiloa ni sura ajabu kasura za watu kabiloa jannani watakuwa na sura za Mtume Yusuf mpaka wake wapela itakuya katika kisa mbele wa ile wanamnangala wapela ikhtilanga zintu kama ibori na jisio pela zisu kulangala washishire ikhtilanga zara zao wanamnangala yetu jisi jisaye msura. Lakini chinaangalia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha hadire chiwawake watilanzile mikono yao kasura za Mtume Yusufu sulakhtilanga kalbi yao kasura za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadire nusu yetu pela Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi keba isawantu jannani na kabilo watakingira kasura za Mtume Yusufu chimaliza watakingira ka akhlaqi za Mtume Muhammadi kamiaka ya Mtume Isa 33 muntu we na wao nitakuwa sawa sawa na kama wewe miaka miwili filile muda we na wao takuwa miaka 33 yataktilo hapo tu. Isangala hikma ya mujitu Mtume Muhammadi mudaye tumila Mtume Isa manzine mujitu mondele sio tangu hapo mpaka leo ni miaka 2020 kamu, lakini miaka yako yayo kap mujitu asimamishize so kwa itakuwa chizele cha miaka 2000. Yisa uje Uzair walikomudaye pisile mahala qarba Baitul Maqdisi na kuhada chimui ichi chilakhmishiro shikushiro ruhu ha na takhadiro kichondora baada Isa au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Jisa wantu mini wengine watize tamaa wachi vundishe vundishire kimalize basi tena nani takuija kila kitu. Mujitu ka hikma na ije fa amatahu Allahu mi'ata am. Mujitu shimtara oyo kodhelo kodhi kama izo chimumla miaka 100. Thumma ba'athahu. Hii na kwenye zoa kwa maadamu yuko kufa na yuko kufufura noa. Thumma ba'athahu qala kam labithta, we miaka kamu nshizo hali hiyo? Qala labithtu yawman au ba'da yawm, mimi nakhtashani shipindi talapidi tu nakabilona awaje watu wema watakingo kabrini kao watakuije kabilo miaka kamu hapo tasha chingile fijiri shipindi basi lazila sio wewe naye mtu geme kashara alfu ingilo isa huyu ambila leza labithtu yawman au ba'da yawmin. Qala menewe chimambila bal labithta mi'ata am. Chena ngala hikma mujitu fanzur ila ta'amika, tukile chakuja walikuwa na kinendra ye chakuja miaka 100 chiwa mujitu takutomoa ruhusa chinawore hachuore chize kuona shikalete haya. Wanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ma yatakalanta siku 100 yakalente miaka 100 jisio. Wanzur ila himarika, ambila mnangale chipunda chako chawe kwa panziro chimara menewe jalla jalaluhu ndio mrudire oyo Uzairi. Isa Mtume Yusufu na kabilowa kisa yake ni ajabu mujitu subhanahu wa ta'ala jisayo ije na kabilowa Yimo ibra wanazuoni wahadilo za muntu khadruktalla ibra takriban alfu wengine anzishile chiwo chizima tarafu ya kisa ya Mtume Yusufu si khadra wakati khadara wasita kuije insha Allah taala. Na kabiloa yimo katika kisa ya hasidin wa mahsud. Hasidin ni awaje mkulaze sababu ina mpendo na mkuzo na mfanyo mfanyizo hasidi. Mahsudin ni huyu hasudila wa mahsudila kimtala kimlatila mbele kambele kimtila katika ije. Ya pili mumalikin wa mamluk. Malik waliko huyo Mtume Yusufu milkila waliko chimaliza wele malik welo yimo ashiqin wa ma'shuq uko muntu nakhtamano mino sura jisazo sura mpaka sulle kuzina naye oyo mke wa sultani waliko mtete mtete katika numba ye jisa huyu sura zimshinzile ba akhiri mpaka shikwae na mshika ka nguvu. Maashuq ndiye ashiqila chimaliza shakulangala muda soyo muke numba siyo kila chintu Mtume Yusufu ngala mkumbushe mujitu jalla jalalu tukaondoka kuwaifanyize zina. Yingine habsun wa itlaq imo kurba ya muntu kuwaye miaka 7 Mtume Yusufu tilabasani wa itlaq nanko baada ya dhiki ni faraji tomela baada ya miaka 7 ondoshele wele sultani wa Misra. Chimaliza katika imo dhambun wa afu imo dhambi wa kuondoka kenda mlatila mtila katika zisima maana chihaba na kabilowa chimaliza nanko mudai ondoshelo welo mfalme welo sultani wa Misra ondoshelo afishize monaze na si ibra ya sitataro mbele shitakuona mara zingine jisa hiqdi bushi muntu na mkule muntu na mama muntu na jirani mi hata kifa sinzikewe hata janaza ya sirashe takuona ajabu za Mtume Yusufu fanyiza lakini akhiri ondoshere samihele. Hiyo ni akhlaqi za mitume na tukuona mtume wetu sallallahu alaihi wasallam bishila tomeladari oblelela masahaba ye sirero chila kenda karka Kaabani karaha na furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ze Kaabani hapo nakhsala kujisi mitumbo ya ngamira tawanyiza kitani kake sallallahu alaihi wasallam. Wantu wafanyizo jisio wamublelelo masahaba ze wamtomero dari waondoshero wakuziro mali yao wafanyizo ublelo masahaba zita ingilo nao kila chintu mudaye ilo fathu Makka maka wanane Mtume sallallahu alaihi wasallam ile na jeshi 10,000 tuwamersha watu wa Maka wote kanda na chimvila niwe sahirun majnunun weni isahira weni ijinire weni kahini tambe ni aji wantu fanyo mfaraki misihiri minini lakini maadamu mudai kibrizi zote ni mudai kono roiko barabara tu mudai na afia kila chintu nani kalla innal insana la yatgha arraahu bas tansa uko ni mkula polisi ni mkula chintu fulani msokote oyo mlatile oyo mfanye oyo kila chintu takfanya lakini mudaisi wo chintu ni dhaifu adabu na akhlaqi takodho nawe. Tume sallallahu alayhi wasallam mudai wa merkezo jeshi 10,000 masahaba watomile mpanga wanakizidara wahadire alyawma yawmul malhama leo ni siku za tirangano awa wote kuwalisa kwa arisi zitu za wafanyizo na masahaba zitu. Habibur Rahmani sallallahu alayhi wasallam tuondoka chibadila chihada alyawma yawmul marhama leo siku ya kurehmanoa. Isa uzize suali Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwao zitazao ntini wawele dhaifu tawana nguvu misalamu yote katika Kaabani burbushowa tawana khadira fanya mujitu yao yote burbushowa. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum alyawm leo nakudhanna mitakinfanya ni takinfanya ni mi nini shifanyizo siku hizo nga umadamu leo dhaifu hana nguvu lazile ijeni shibadila kodi zije kodi zaish kodoka kibri jinile kahini we sahira we mambile akhun karimun wabnu akhin karimin weni wa manini ndua yitu mema mana wa wema khuzazirowe weni wafanyiza watu zema zibadilishile maadamu dawa dhaifu takuya watawe tamwana mtu ingia misikitini nakusalla sunna nakufanya na haja pepe yalla basi mere tena Ramadhani isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam chambile idhhabu fa antum mutlaqa endrani mimi nafishize.
Hiyo ndio takuona ibra katika suratu Yusuf yasistakhtaro ni kuwa muntu dhambi khingilo kugafililo si masku na muntu china kugafo china msula mujitu kichisameha, lakini menziwo nruwo ahliyo jiraniyo mara moja kuondokota kugafilo chintu we mpaka kufa naambia hata janaza ya sirashe bisayo khatari. Yingine firaqun wa wisal katika sura hii muhikma nkulu kuwa ila wangena maana wawe na mpendo kama ruhu chiweko karibu ye wanawana idashara wanayo jisai chimpendo wa mlawanganyize na mzelewe enzele latila zisimani enzele uziza peshela Misra peshela lawanganyiza wa wisal. Takuona kisa akhiri mujitu wote walesenya baba oyo lesenya na wanawe wana ao mkula yao wele presidente mkulu sultani wa Misra wasamehele waondoshele wote wawashire sio lero siwumbukizi je bughdhi hikdi bushi mimudami balikomini chisai chin atilo nenze landani satifa Ibrahim ha minami lero niko barabara tamkalachi takaiteke tu izije ili zaka zote Tume Yusufu takwaliko jisio Tume Yusufu mudaye peto nafasi muda mujitu mfungulilo ondoshere ahli zote waambie ndani neteni wawe neteni kila chintu nami endani nisamehele shitakurangala hiyo nayo katika kisa itakuwa insha Allah taala. Saqamun wa sihha, kisa hii nakuodhera saqamun maradhi wawaye muntu mtume chondoko chiwono kachinaho kaije kila kitu tozele mato tozelo chimaliza Mtume Yusufu wambie tani hanzu hii mpikeni usoni kake jisi ondoshere wene siha mujitu subhanahu wa ta'ala nawe chuwawe na kuna ruwe maradhi shida dibu iwa inma amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Mujitu subhanahu wa ta'ala khadira khodolela dibu lakini sulo sabri dhillun wa izz. Qissa hii nakodhera muntu kwa aidha lishire suyu wawe chimpendo na kila chintu Mtume Yusufu tozeretele tozere tabibu maana chihaba na kila chintu wamlatile mdhulishize mlasile mtokomeze mpaka wantu mteto wa izz. Maliza qul illahumma malikal mulki tu'ti al mulka man tasha wa na suluhum pamujitu jalla jalaluhu ha tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha. Muntu muno suyuni president ni chin fulani kau mara takondoloa takulondani yana tu aliko president chanyo nini kila chintu hulawa amri military emergency kila chintu president teta tilandani tena kibrize ijeze zote zimalize. Tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair. Khairi zote zimo kwa Mujiri subhanahu wa ta'ala. Ndio wako watu hendo sihiri fanyiriza sopata kazi sulabi biashara ina belele kadha ina belele kile kile kutosha oyo maadamu maskini au chintu ukhadira kuondoka mfanyiza menziwe. Menye kufanya ni Mujitu jalla jalaluhu, menye mondora muntu ni Mujitu, menye mkula ni Mujitu. Almu'ti huwa Allah, almani'u huwa Allah. Menye mrebera muntu ni Mujitu jalla jalaluhu. Mimfanyiriza nafsula kupata maana hizo ni shirki, ni hatari. Mtu chifahali hiyo huwa chiwanda kudirika toba na kenda muloni. Chimaliza yimo min hazanin ila surur. Lelo kamu witu wanakuishoka huzni umukarka huzni kazi so barabara mama itana khadira maridhi maana we uko maskini na khadira sapeka nazo huzni lasile kazi amma maradhi mara petekuru na mkono dibu huzni wa surur. Baada ya wakati Mujitu mene subhanahu wa ta'ala wafarijilile waondoshee pete furaha. Isa maadamu huondoka hubadilika min halin ila hal, ma mughayyiru alahwali huwa Allah. Menye kuondoka kubadila haliyo stinde tamaa we mimi niko hali itu mish kazi ichi tu mimi hufanya kazi fulani tu mitakuwai tu. Mujitu menye kubadila hali ni Mujitu jalla jalaluhu. Shikamanisha kalbio na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Nakabiloa min dhiqin ila faraj, dhiqi na kurbana shida zaye walimu Mtume Yusufu habasani numake ondoshele zisimani tozele wawaye na kuisha na watu waya hawaisi ila farajin sote Mujitu habasa mtome mrudile karka malik ondoshele fanyiza ministera mkulu fanyiza waziri mkulu chimaliza mulku oyo nzimawe chimaliza chiwatala ahliye chimaliza waliko basi tansa. Lakini hata mara moja takulata shikamana Mujitu amrize zote shika katika Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa nakabilowa kila Kila kisa muntu chisomeloa mara mo chia somelo tena hofata micho kufungula kisa chia kufungula tena takufuata baada siku mbili kisa ya maadamu. Lakini kisa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, qissatu Yusuf, tangu menewe ishkizizo miaka 1400 wakamu mpaka leo nasomoa na ntasa inakuwa ladha zaidi tu. Kila chisoma zaidi ndio takuona manfaa zaidi, ni sura zaidi kasani kodhi za Mujitu jalla jalaluhu. Chingireni hii waliko ni kuasiche na kiingira tukatike chingire katika sura inshallah taala chirangale biidhnillah mbele chingireni ka tafsiri kifasira tu kilma ka kilma chimaliza chingire katika sherehe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah na kaanza ka ina mujitu na kila chintu hanzoka ina mujitu kina baraka mpaka mudawe na kurarona mukewo biga bismillah. Bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Mujitu hutira baraka cha kuja na kuja chiza kubiga bismillah na kuja na shetani. Bismillah fi awwalihi wa akhirihi tuwawili wele mujitu shitira baraka cha kuja na kiingira nyumbani kako bismillah kaina mujitu kanza achiwo bismillah na darsi bismillah na kanza kazi bismillah kaina mujitu hughibi hata shfanyai bismillah na kaanza mujitu subhanahu wa ta'ala sura 114 na kabilowa 113 anzize na bismillah illa sura ya bara'atun ndio tainayo nayo hiyo waqala bismillah majriha wa mursaha bismillah yake yimo. Isa tena sura 114 na kabilowa nayo ni aya katika Qur'ani kitu kama madhhabu Imam Shafi'i chiwawe tusoma bismillah katika kila sura aya 114 zinakupungukiro kawe na kihtima. Sasa tuona bismillah inasomoa katika sala hapa iko lamna sondoke mgafisha muntu iko wanazioni hadiro kwayo muntu husomoa kasiri lazima nabige bismillah lakini kasiri. Ama kitu kama Imam Shafi'i ni aya kamili. Suratul Fatiha ni aya 7 min al-mathani al-Quran al-azim. Isa hiyo ni aya katika suratul Fatiha. Imam Shafi'i ndiye ni kubigua kalkele biga kalkele katartibu ni sawa muhimu tabaruka kaina mujitu subhanahu wa ta'ala. Bismillah na kaanza kaina mujitu Arrahmani muammimur rahma. Muammimur rahma ni nio yani kafiri takhupa rahma ni amma. Fir'aun laqad ana rabbukumul a'la tamreba nefu na sisi tunabarshoona hikma sondoke tu mtu fanya jawabu kapapo kenda mtu adhabu na taratibu mara mtu aondoka kwa aina kuruda. Muammimu rahma rahmaini amma menewe jalla jalaluhu humpa humfungulila humpelela mujir subhanahu wa ta'ala. Fir'aun ya hali hiyo takuondoka kuijadile waambile mtume Harun Nabiullah Harun na Musa idhhaba ila fir'auna innahu tagha huyu vushire mipaka utere faqula lahu qawlan layyina penikudhi sura sura sende ikafiri we na kudau mujitu we jisi jisi we jitamuloni wa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Bismillahir rahmani mujitu rahmai hapa duniani ni amma kila mutakhpata kila moi takhpata we kufuraba fanya maasiya ba menewe jalla jalaluhu apatinzile goani kila moi kwa itampa wala sio kuwaye uje muntu fungulila kuwaye nakpendoa na mujitu uje maskini nakahatoa na mujitu sio kalla wallahi. Kasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliko maskini daraja ya misho miezi miwili kake nyumbani takashotitu. Sayyidatuna Aisha nakuhada miezi miwili mullo ba wakpikira taukashoa ambila insha ya dekantende na maitu miezi miwili nani takaduru siku mbili kwa dandare kandara tumi kwa misikujaba na kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ni hiyo. Isa ndio takuona katika suratul Fajr mujir subhanahu wa ta'ala fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu mujitu jimfungulila chimpa fayaqulu rabbi akraman mujitu penzemi inshallah ngala hali yitu si chondra mikono cha kujiboa si ngala ruhuyo kuruba shida nini nikao jela zonubani kake nakenda sukuni kipa hali maskini pesa bumoto kilo ishikilile matarajani kulama mnango chimatula shati ndizo shida ichirashaka chunume bazo lazile kinenda jisi vushile tak chiratu shitindika.
Vushile enzele sele iziwa rudile nyumbani na koma kharba nyumbani hapo iko ijiwe diki chipiga kuru itawanyika na iziwa itawanyika hade shati ide tushile zilatu zintindikilile iziwa na kulindoa hakuchindu hizo shida bazi kijira shaka chinume. Mujir subhanahu wa ta'ala idha habba Allahu qauman ibtalahum mujitu chukhupa shukure na mujitu subhanahu wa ta'ala chukhutre mtihani sawarata ni siku mbili tatu za dunia tu, kesho kingine we ni katika jannatul firdausi insha Allah jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa tena wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ya mujitu ndarawile mikurba na shida sisi banifanyizeni mimi wako wengine kufura jisio hado sisi bami nimfanyizeni shida na kurba anakuona mala kisipeleka zote kuminamitu hasulo jisi bismillah na kuhada na kaanzaka ina ya mujitu arrahmani muammimu arrahmani ni'ma kulu loka wawesh fanya dhambi tukurebelwa riziki menewe takhwiriza neema ze ingekunala enzele bedhakario fanyize zina enze kunala na kula mazi sokosere ana khurahma mujitu jalla jalalu arrahmani muammimu arrahma arrahimi mukhassisu arrahma rahma ni khasa kwa wajibantu wachimti'u siku kiyama hapa duniani hupati kafiri aendi kwa aina kipata na konda rahma mujitu subhanahu wa ta'ala tena nakabilowa menewe Mtume sallallahu alaihi wasallam dire mujitu rahma zenimia duniani ishikizize moi wantu wote wawe na kuona na kurahmano mara tamona simba na kubasharata na mbuzi karahmatu na kubasharato mara takumona noka muntu mtukile na maadamu juzi tawana kudara na baba mdarebe takhwarika simba mingine uhingira humlisha bashara totezanaye fanyani weingira hiyo ni rahma mzele soyo tamona taabani hatai chizala hata omana chimlawa mpaka mara nasula kufa na kila chintu malize dire takuondoka tamnesha malize takulata usinziziwe malize tamfulila malize tamanikira tampikira omana make barabara mudaye bastansa kwa barabara mame nazo habari kakaka sikomea nini mkewa na kuona jawabu zinakuija wawe fanya ihsani khairi min midakhilu khilila nijis Isa haisulowi awa waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Kumbuka fadla na ihsani mudawe chinallo nallo ruhuyo chinyello nyello ruhuyo nacho ndoko chokusaido chokufanyo kila chintu nacho kupikiro wao chondoko sukhuni maskini mara chiebishowa anatele mara hata chiromba kasakuya kuleterawe lero we komere bastansa kusomesheze kakulomba skola hapa madrasa bele maadamu bastansa kila chintu barabara kako nyumbani na kuondoka na burusha isa tena hiyo rahma ya wazere wanakurehemowe ni karahma hiyo moi tu siku ya kiyama na kabilowa menewe jalla jalaluhu 99 takizishikiza mpaka kafiri takuwa hata rahma hiyo takpata wala hayondi kasani mukhassisur rahma siku rahma hiyo ni khasa kawantu mu'mini shinenre insha Allah taala. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra ni kilma kamu alif lam ra kilma tatu na katika Qur'ani zimo nyingi zimo mujitu iwaletelele awaje Waarabu washukufuro na kila kintu na wantu watakuwa baadie hada i maana nini welelo kilma moi tu harfu moi no maana michi khambila ja ni jini tu sio ja enda ja sio na sio ni chakuna la ni lamu tu sio kama nini la na khambila la sio enda la kama sio sio fa enda ifilile si lakini mujid subhanahu wa ta'ala waambile na khimpa harfu moi mbili tatu nne tano pe maana nun ni harfu kama Taha alif lam mim ra hizi ni tatu sio ta sin mim iso na kukabila nango kaf ha ya ain sad ninio maana ndio wanazuoni katika tafsiri wadani Allahu a'lamu bimuradihi menewe jalla jalaluhu huto na iwo maana ye menewe na iwo kilma hizi hasfasiro jisi menewe ndiye na iwo maana ye ni katika miujiza ya Qur'ani kilma moja mbili tatu nne tano pela wala khadir kwa hiyo na kwa da Ni chintu fulani hadire tilka ayatul kitabil mubin, ay hadhihi izi ayatul kitabi ni aya ya chiwo cha Qur'ani almubin, ije hubayino hulawanganyo haki na batili, hubayino Qur'ani hudhihirisha hii ni haki, hii ni batili, hii ni halali, hii ni haramu, zote wadhihi hifanyo. Shimaliza Mujib subhanahu wa ta'ala kwa inna anzalnahu Qur'anan arabiyya. Inna haqiqa si kahsanna kwa dosi naqul huwa Allahu ahad, yani moi tu sio bana kwa si ha Mujib subhanahu wa ta'ala ta'dhiman li nafsihi nakhkuza ruhi jalla jalalu. Mujitu ni moi tu. Inna nahnu nuhyi al-mauta, nahnu mbona kwa inna si nahnu nuhyi al-mauta, disi hayisho maiti kifa, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, sio ta'dhiman li nafsihi mushani mujitu na kuadhimisha ruhuye jalla jalaluhu. Mara nyingine takuona wewe mtu ataka katika kampunini kake, mara ni peke tu ya akhi, si jawabu zitu hapa hinaweza jisina sula taala upendi lako, sio hapa si chintu chuza hachirudi tena, mara ni peke tu dukani peke tu mi sio kwa damitu, sio si hapa nidhamu yetu ni ina sula rasha upendi na isa mujir subhanahu wa ta'ala yemenewe jalla jalaluhu wada inna haqiqa si anzalnahu chishkizize qur'anan qur'ani yani na kiwono arabiyan ka lugha la charabu, lugha la charabu ishkizizo mujitu jalla jalaluhu sitaki shereha mbele la'allakum henda nitaqiluna wani nakhtara nakhtadabburila nakhtambura henda kuwani khtambura izo zimo katike isa tena nakabilowa iyo lugha la charabu ni afsahu lughat, ni karka lugha fasiha zaidi itakuwa kulangala tena inshallah taala. Aya ya tatu leo sikujaribu aya tano malasi takomo nahnu haqiqa si maana nahnu si tena kwa do naqussu alayka china kubayinila china kufungulila qissa ya Mtume Muhammadi ahsana alqasas, qissa hizi sura zaidi menewe mujitu cho aya dini sura zaidi, basi we maadamu takiwa na kuhisala dai inshallah taala mujitu shpa tawfiki kuasiki na kitambuzaji sa sura mpaka hiyo kisa. Takuwa na mara nyingine mtu utakuwa na kufungula kisa kwa moyo hata takilala kisa jisio isa ahsana alqasasi bima auhaina kaije yasichu kwa hililo chikhishkirizowe ilaika hadha alqur'ana wa in kunta nawe waliko min qablihi qabla ya waqwa qur'ani min alghafilina, walikuwa ghafilishena Qur'ani, walikuwa tunayo Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam sio katika watu maghafila, la ghafilishita hasa walikuwa tunayo hizi ahkamu za Qur'ani isa chukupero isa tena. Hapa ndio kisa inakazo hizo zote walikuwa mwenyewe jalla jalaluhu na keleza Qur'ani na meleza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, lakini hapa kisa ya mtume Yusuf inakaza hapa. Idh qala Yusufu wadhkur, kumbuka, idh waqti qala Yusufu, muda mtume Yusufu mambilo hadilo li abihi, mambilo wawaye, ya abati, ewe wawe, inni raaitu haqiqa min baini ahada ashara kaukaban, min rele karkandotoa mbene nota idashara, washamsa na mezi wa iwa, walqamara na mezi wa weru, raaituhum li sajidin, zote hizi ni ziwene zote nakusujudiromi ni ziweno. Tutakuwa shereha inshallah taala. Chimaliza aya na kuhada wawaye baadi yaye kumwambia jisio qala aya tano china kumaliza hapo tumasha shereha bumoi kesho isa sura. Qala ya bunayya, ewe manawa, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, iyi ndoto iyi yawe weno sondoke kuwafungulila mkulazo. Kasaye mtume Yaqubu ni mtume Ibrahimu zazile wana zazile Ishaqa na Ismaili. Ismaili awaje Waarabu wote walezekao mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam enda kwa Ismaili. Ishaqa awaje pande la Mayahudi wote Banu Israila walezeka pande la Ishaqa. Ishaqa Ibrahimu Mzazi Ishaqa, Ishaqa mzazi Yaqubu, Yaqubu mzazire Yusuf. Bona Yusufu ni mtume, maana wa mtume, maana wa mtume, maana wa mtume. Kirimishire zaidi Isa na kumwambila na kuhada ya bunayya manzile ibile huyu ni mtume, wawe ni mtume mudaye miwishizo nanko yebba chimpendo kama ruhiye manzile na iwa kwa uu takumezo daraja takwa chintu shukuru takusoka kama awa wengine mkulaze ama munaze mkulaze. La taqsus ru'yaka ala ikhwatika, sondoke kwa fungulila kisa iyawe rosero awaje nruzazo awa wene mkulazo chiwa fungulila wobajisawa na hekdi nawe kasisama na hukupendo na kila kitu. Fayakidu laka kaidan, watakufanyiriza kaidi makri, watakufanyirizo jisawa kuhalasha, watakuona kwa ni daraja na kila kitu. Isa tena inna shaitana lilinsani haqiqa shaitani lilinsani kama damu aduwwun mubinun, ni adui dhahiri, sio? Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa waman yakun ash-shaytanu lahu qarinan fasaa qarina, sio? Uje tamtalo tamfanya shaitani ndiye menza we menza mbovu mtalilo uko Mujid subhanahu wa ta'ala takumbusho siku ya kiyama, alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan. Kumbe hiyo ibada iko kwa kuabudu shetani. Hiyo fijiri mudawe na kaso as-salatu khairu minan nawm, hizo kuondoka abudile mujitu ma shetani. Shetani mudawe na mbolo muntu na mhaliko menewe na mtia mujitu ma mtia shetani we shetani mudawe na kunafanya zina shetani mudawe kuangalia jabu mbovu. Na alam ahad ilaykum takumbusho siku hiyo nawe mudawe tula mipingo hapo kwa adhabuni. Alam ahad ilaykum tashkun naambira maana ikiniwisha intahadharisha la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun wa an i'buduni na'budani mujayinu hadha siratun ndila tosari tukpeko janani ni irasha. Walaqad haqiqa adalla minkum jibillan kathira, wingi shetani apotezo. Afalam takunu taqilun, hankutila akhirini kinu kwa shetani peka wantu malambovu. Hadhihi jahannamu allati kuntum ya weshkaso kwa mwenye zina takuwa tulo jahannamu, mwenye tariku salati takuwa jahannamu, muntu dhalimu jahannamu. Hadhihi jahannamu allati kuntum islawha alyawma bima kuntum, waliyadhu billah. Mujitu nachigargara insha Allah taala naktasha wakati bas tena urukhsi chintu cha kandra darsi ya kandra yasishtakhpato karka aya izi kesho stakingilo sura ndani izi tano izi. Idh qala Yusufu li abihi, mudaye ondoshero weno ruya mpaka tile nani wabaye venawe maana wana ilaqa naye na khadire kuya chiwona jawabu inamdibo ama inamimfo ama nasula ije na khadire fanya kuya ku khambira, sio ile tu ni mbigo ile tu ni na khadire kuya chiwona jawabu na sula nasiha kwa ina khadire fakata kawawe si hiyo ilaqa hasa dunia hii asiya kuisho baba na maana yo kwa ilaqa bsura, sio kwa ilaqa ya kisha noa fanya si mpishile fanya si mtakufanya kadha fanya si ni hatari tiza kumpawe nasiha takuondoka pondirani nasiha mbovu takpato takpotela hali mbovu. Sasa ibra ya kanda tarafa suratu Yusuf na kijibarsho ni kuwaye enzele mudaye weno tu. Idh qala Yusufu li abihi fakete kawawe ya abati chimana nanko ibra pili niyo namvila kawawe ka ewe wawe sondoke mvila kainaye iko heshima na adabu na akhlaqi. Ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba, ye wanayo wana idashara wanayo wawe mikarkanroto mujitu ndetelelo mbeno wana nota idashara washamsa walqamara mbene na mezi wa weru na mezi wa iwa na mezi wa weru awaje nota tume wa sala sa fasilo wanazione hadie ni mkulaze washamsa na iwa mezi wa iwa ni mamaye walqamara ni wawaye impi huwalo katika mezi wa weru na iwa mezi huwalo isa huyu muntu jisi na ujawa masiku impi huwalo zaidi wa muntu ngala mama pela daraja marakamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ummuka Thumma ummuka thumma ummuka thumma hapa ngala katika ije kabilo mama na daraja kulu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani na kwada na katika aya si mujitu resele kuwaye oyo mama hadila kuwaye ni mezi wa iwa baba ni mezi wa weru we mudawe ingiro mimbani kamamo wawo kadri ya kistereha isterehere khingize hapo na tahtapiko na tashindo kulala masiku muda mimba ije ha na tashindo funga Ramadhani mama nani yuko mara kufa katika kuzala baba yuko kasizi baba mape kufa maana kuzaliwa maskini naye ukasizi tako nani takufo mama nani takusondoa mawele kila kintu mama nani takufulo mama na takulisho mama nani masku ondoshelewe na kula nakusula iwele na baba takupage yebanayo lakini hakupi isa nakambiloa mama mpaka miaka 7 takriban wena wao katikini salamu tu maana amekupenda na kudadhala tena kila kitu lakini wechi haba zote kufanyilizo ni mama fadlan kulu na ihsani ni mama ndio Mtume wa sallam odoshero ije kesho inshallah taala aya hizi shtakingira kizishereha isa shpisire ka tafsiri ifasira na takuona ladha yake inshallah taala takuhissa kila kilma ash-shamsa tumeadireni alqamara nani isamamuni suluwai kwa muamala na mzee birrul walidaini oyo wao so naye kumdarawa ni wao nani enzo kufanyizo kazi nani dibishiro nani kulipiro numba nani kulipiro tala nani kulipo mai nani kulonguo nani kufanyizo naye kufanyizo fadlan kulu ha chingiramizi masku na tafakotokenda kudirikana naye pe kwa ruwe kubloa mama baba moyo alikuwa mdamizi ngiro ngetina mvungu na mke nawe na kala mama mara zingine ndio ije insha Allah darsi yetu leo tutakumaliza hapa kesho hizo aya hizo tano tutakiingilia ndani sasa sura kulangala faida gani ya sisi takpato na nakhtaraja kwa hayo suratu Yusuf insha Allah itakishpa manfaa mingi katika ije yetu insha Allah taala. Wa jazakumullahu khairan. Mujir subhanahu wa ta'ala kila nazo shida mujir subhanahu wa ta'ala murula shida kila na haja mujir subhanahu wa ta'ala mafikira mfanyiza sahali haja awajawazere vitu waliko nasi wengine wafiro kabla miaka na kharibu na ije mujir subhanahu wa ta'ala warehemu na kasiza jannatul firdaus al'a mujitu kabri zao nafanya rawdatun min riyadil janna na awajawazere vitu wako wengine hata na wana khadira wako majumbani wanao maradhi na wengine wako hapa misikitini na kuharibishwa na maradhi mujitu naondolela maradhi yao inshallah taala. Awaje vijana witu hawanazo kazi wanakendo mabaharini na mahalambi mujitu na hafidha inshallah taala na wafungulila inshallah taala. Awaje vijana wanafanya kazi wanakuharibishwa kuja halali mujir subhanahu wa ta'ala wafungulila biidhnillah. Awaje vijana tasa kulora wanasulo kuhafidha roho zao mujir subhanahu wa ta'ala fanyizi sahali. Awaje wanashike witu tasa na wanasulo kuhafidha kuhafidhiwa na kila kitu na wanasulo kuloloa mujir afungula wabli wa khair inshallah taala. Awaje walo weno imo shida kurba dibu katika wanakuerishano mujitu na oroza kalbi zao wanapendana inshallah taala. Mujitu nashfa fi dunya hasana moja kila khairi zawe takishikizo katika mwezi wa Ramadhani moja nasi changale kitu rahma sishikose hata moja inshallah taala. Moja shikalente ni martizo katika nyumba yoshikirime ya Allah wakati kama huyu chiwone katika mizani hasanati zitu moja inawe katika wajadhukurila kuwao hufinikuwa na malaika hufinikuwa muda nasomeshana Qur'ani na sisi tufunishila na malaika mudasi takuondoko chabilo ondokane hali mghafirila dhambi zinu. Nashfa fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.